Mimi na imani uko vizuri na upo salama sana. Siku ya leo ni siku nzuri sana. Wacha tufungue kurasa niende kukusimulia moja kati ya historia ya kweli kuhusiana na filamu ambayo watu walioweza kuigiza katika filamu hiyo waliweza kuuawa. Wanyama pia waliweza kuuawa kweli. Director akaweza kushtakiwa akafungwa kifungo cha maisha. Sasa filamu hii ni filamu nzuri sana, ni filamu ambayo leo nikikusimulia na imani utaitafuta, japokuwa ni filamu ya muda mrefu sana. Filamu hii ni filamu ambayo iliweza kutolewa rasmi mwaka 1980 ambapo ikaweza kuzinduliwa tarehe 2 Februari ya mwaka 1980 pia huko Italia. Ni filamu ambayo iliweza kushika mauzo ya juu sana duniani, ijapokuwa yenyewe iliweza kutengenezwa kwa jumla ya pesa za Kimarekani zipatazo 100,000 tu, lakini baadaye mauzo yake yaliweza kushtua ulimwengu mzima. Sasa hii filamu ni filamu ambayo iliweza kuigizwa kama documentary. Nikizungumzia documentary, nazungumzia ni filamu ambayo inaigizwa kwa kubezi kuzingatia uhalisia. Yaani filamu hiyo ilipoweza kuigizwa, watu waliokuwa wanaishi huko walikuwa wanakula nyama za watu. Yaani binadamu anamchinja binadamu mwenzake na anamla kama nyama, alafu freshi tu. Sasa director alipasua kichwa sana, akawaza filamu hiyo aweze kuiigiza kama documentary, kama kitu ambacho kina uhalisia kabisa. Mtu akitizama anasema hakika hii filamu inatisha na inatisha kweli. Filamu hii iliweza kuzuiwa nchi 50 isiweze kuoneshwa baada ya mwezi mmoja tu kuweza kuzinduliwa. Serikali ilipiga marufuku huko Italia na nchi zingine zipatazo nchi 50 kwa sababu filamu hiyo ilihusisha ukweli, wanyama waliuawa kweli na baadhi ya waigizaji waliuawa kweli. Sasa kitu ambacho watu wengi hawakuweza kukifahamu, kilichoweza kuwa ni siri katika filamu hii, ni kitu cha kushangaza sana. Filamu inaitwa Cannibal Holocaust. Tukizungumzia filamu hii tunamzungumzia director ambaye anaitwa Ruggero Deodato ambaye aliweza kuidirect movie hii ya Cannibal Holocaust. Kiukweli director alitisha sana. Sasa siku 10 tu baada ya filamu hiyo kuweza kuachiwa huko Italia mjini Milani, ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi Februari ya mwaka 1980. Mahakama ya huko Italia ikaweza kuizuia filamu hiyo isiweze kuoneshwa na filamu hiyo ikawa chini ya mahakama, na director akaweza kukamatwa, akaweza kushtakiwa baadhi ya vipande ambavyo vilikuwa ni vipande vya kutisha sana na baadhi ya vipande vingine vipande vya kikatili. Nashindwa kukuwekea hapa kwa sababu pia hata YouTube hawataweza kuikubalia iweze kuonekana, kwa sababu ni filamu ya kutisha sana, ni filamu yenye mauaji ya ukweli, ni filamu ambayo ukiitizama na hakika utasema hawa actors, hawa waigizaji mbona wameuawa? Kiukweli ilisikitisha sana. Baadaye Mwamba aliweza kushtakiwa kwa mauaji na akaweza kufungwa kifungo cha maisha. Sasa actor wa filamu hiyo waliweza kusaini mkataba wa kwamba watakapomaliza kuigiza filamu hiyo watokomee moja kwa moja kwa mwaka mmoja baada ya kumaliza kushuti na filamu hiyo itakapoweza kutangazwa, ili kuwaaminisha watu kwamba walichokiona katika filamu ilikuwa ni kweli na kweli walifariki wale walioigiza katika hiyo filamu. Watu wengi walilia sana, watu wengi walisikitika sana, lakini hiyo ilikuwa ni plani na idea ya director kwamba sawa, tunaigiza katika hii filamu, nyie mtakufa na hivi vifo vitaonekana ni kama vifo vya kweli. Baadaye tunasaini mkataba ni kwamba mtatokomea kama mtaenda Tanzania, kama mtaenda Kenya, kama mtaenda Malawi au South Africa ni nyie, ila hamtakiwi kuonekana Italia. Sasa kweli baada ya filamu hiyo kuweza kumalizika, wale actors kweli wakatokomea na hawakuweza kuonekana kabisa. Jamaa akaweza kushtakiwa kwenda jela kifungo cha maisha kwa kuhusika kuweza kuwaua watu pamoja na wanyama. Sasa baada ya muda kidogo kupita, director Ruggero aliweza kuwasiliana na mtu ili awasiliane na actors watatu ambao waliweza kupotea kweli katika hiyo filamu. Baadaye wale actors kweli wakaweza kutokea mahakamani wakiwa wazima na wenye afya nzuri kabisa. Kesi hiyo ya mauaji iliweza kusitishwa na baadaye director akaweza kuitwa na kuweza kuelezea ni jinsi gani aliweza kutengeneza hiyo filamu hadi ikaonekana kama ni uhalisia na watu wengi wakaamini kwamba filamu hiyo ni uhalisia. Kiukweli director alitisha sana katika hili wazo lake ambalo lilikuwa linafanana sana na ukweli, na kweli waliweza kupata matunda makubwa sana kwa.
Kwa sababu filamu iliweza kufuatiliwa na dunia nzima. Kisa hichi kiliweza kutangazwa na dunia nzima, kwa hiyo filamu ilipata watazamaji wengi sana. Na kingine cha kustajabisha kuhusu filamu hii ni kuwa wanyama wote ambao waliweza kuuawa waliuawa kweli. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana director Deodato Ruggiero, kwa sababu anajutia sana kuweza kufanya mauaji ya wanyama ambao waliweza kuuawa kweli kipindi hicho akiwa porini wanashuti. Sasa baada ya kufanya njama hizo, filamu hiyo ndani ya siku 10 tu filamu iligonga mauzo ya dola za Kimarekani milioni 1.9. Wakati huo filamu hiyo iliweza kushutiwa ama filamu hiyo iliweza kuigizwa kwa kutumia bajeti ya dola za Kimarekani 100,000 tu. Baadaye wao wakapata dola milioni 1.9 ndani ya siku 10 tu baada ya filamu hiyo kuweza kutangazwa na kutoka. Filamu hiyo iliweza kutoka rasmi tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 1980 ikiwa na saa 1 na dakika 38. Sasa ndiyo filamu ambayo iliweza kupendwa sana, ndiyo filamu ambayo watu wengi walifuatilia kwa kina sana, ndiyo filamu ambayo watu wengi wameweza kuhuzunika sana, wakiamini kwamba wale walioigiza walikufa kweli, lakini director ilikuwa ni idea yake, ilikuwa ni mchezo wake tu wa kuigiza. Baadaye watu hawa wakapatikana na yeye akaweza kuachiwa huru. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nimechukua nafasi hii kuweza kukusimulia ufahamu nini kuhusiana na Cannibal Holocaust, filamu ya kutisha iliyoweza kutoka rasmi mwaka 1980. Siku njema iwe nawe.